Wewe naye unapenda short. Kikombe cha M1 hiki hapa. Kuna timu hata hiki hawana hiki. Miaka 4. Jitutumua hiki hamna. Hamna. Wewe kituo chao kinaanzishwa, unakuja kushiriki tournament siku moja, unapata trophy kutoka Young Africans Sports Club. Haitoshi, unapata na kibunda milioni 3 kwa bingwa. Andishi, kama mna marafiki jamani wanamiliki vituo, waambieni huu ujumbe. Hii fursa ni fursa adhimu. Na mheshimiwa, tukitoka hapa kama kuna kahawa tuwapige pia waandishi wachangamke kidogo. Kahawa zinachangamsha mwili. Piga kahawa M1 wote waandishi wote wenyewe mchangamke Jumamosi pale. Mje pale. Wataka mbili? Ah, sasa wewe unataka eh? Ah, kituo sio na hii ni muhimu sasa niiseme. Bora ameuliza. Sio Isaya Dede Football Club tafadhali. Umesikia tangazo Isaya Dede, umeenda watoto wako Morogoro umewakusanya 11 umekuja nao. Tunataka vituo baba. Wewe kituo huna. Maana inaye niweke vizuri. Sio mtu amesikia fursa hapa ameenda kutengeneza katimu kake haraka haraka anakuja nako. Sisi tutafuatilia huko mtaani, hata una miezi na hao watoto. Yaani unakaa nao sababu tawahoji pia wachezaji. Hichi kituo mnacheza kwa muda gani sasa hivi na nini? Maana kuna watu ni watu wa kukatiza kwa mbele hivi. Mtu kasikia hapa aenda kutengeneza timu. Mzumbe Football Club hiyo. Tutapeleleza kujua. Tunataka tutoe fursa kwa watu ambao wana struggle na hawa vijana mtaani jamani. Kuna watu wanapambana na vipaji vya Kitanzania kutoka chini kila siku. Nyie ni mashahidi, kuna viwanja vingine unakuta nini ile reli imekatiza hapa chini, kuna kiwanja. Kila siku pale watoto wanakwenda kucheza. Tuwasaidieni wale. Ndio maana nasema nyinyi waandishi pia mko mitaani, mkipita leo wapeni taarifa. Jamani, kule kuna fursa, twendeni mkasajili kituo chenu hiki, vijana waonekane. Kwa hiyo sasa hiyo timu yako, msaidie yule mzee ambaye ana watoto, sio wewe. Kumekucha. Basi sisi tuwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari.